Bi Mariam, nashukuru sana kabisa kwa kupata wasaa kuzungumza nasi hapa kwenye Gumzo la Ghassani. Karibu sana.
Asante sana, na mimi nimefurahi vile vile sana kuweko hapa.
Naam, asante. Bi Mariam, hebu kidogo nipe tarehe yako, nipe historia yako.
Mi nimezaliwa pale Zanzibar na nimesoma skuli ya Forodhani, iko mpaka sasa hivi, lakini sasa hivi nafikiri sijui kama inasomesha tena wasichana, lakini ilikuwa skuli ya wanawake watupu. Alafu baadaye nikasoma pale Saida Matuka ambayo ile sasa hivi inaitwa Benbella, lakini kabla hapo ilikuwa Boys Secondary ya wanaume. Ilipojengwa King George the Sixth ambayo sasa hivi Lumumba, ndio wanaume walivyohamia pale, sisi ndio mara ya mwanzo tukahamia pale. Mimi nimehamia pale nikiwa darasa la 11. Hapa siku hizi ndio wanaita form 3. Zamani ilikuwa tuiti form ilikuwa standard 9, 10, 11, 12.
Naam.
Alafu baadaye nilisafiri nikaenda nje kusoma na nimesoma nchi mbalimbali. Kuna kozi ndefu na vile vile kuna kozi fupi nilizosoma. Nimesoma Urusi History and Philology kwa muda mfupi, alafu baadaye nilisoma Dar es Salaam chuo cha uandishi wa habari. Nimesoma Uholanzi Institute of Social Studies The Hague, pale nilisoma kozi mbili postgraduate diploma, nilisoma International Relation, uhusiano wa kimataifa na maendeleo, alafu baadaye nikarudi tena nikasoma International Communication Policies, sera za Mawasiliano.
Mawasiliano.
Baadaye nilikwenda Marekani kwa muda wa miezi michache ambapo nilizunguka states nyingi ili kushirikiana na waandishi wa habari, watangazaji, na hata Cairo pale nilipata mafunzo mafupi ya mwezi mmoja, Sudan. Na hapo Jerumani nimekuja mara tatu. Nilikuja kwa ajili ya kozi fupi ya uandishi, alafu utangazaji na nyingine ya uongozi wa vyombo vya habari. Mara ya nne nilipokuja, nilikuja kutangaza kwa muda wa miaka 2 katika idhaa ya Kiswahili. Kulikuwa na ushirikiano baina ya Sauti ya Ujerumani na Zanzibar.
Unakusudia ulitangaza katika Deutsche Welle ambayo
Deutsche Welle, Deutsche Welle wakati ule ilikuwa iko Cologne.
Naam.
Köln.
Naam, Köln, naam.
Na pale Zanzibar nimetangaza, nimekuwa mwandishi wa habari. Kwanza nilikuwa TASS News Agency, shirika la Urusi la habari. TASS News Agency nilifanya kazi pale pamoja na msaidizi akiitwa Ilya Jirkvelov kwa miaka 2. Baadaye nikaenda Sauti ya Unguja, Sauti ya Tanzania Zanzibar, iliyokuwa zamani Sauti ya Unguja.
Naam.
Na kuna wakati pia nikatangaza pale kwa muda mfupi pale television Zanzibar, wakati huo yuko Mendis. Ndo baada ya hapo ndo alinipatia fursa kwenda wapi kule Marekani.
Marekani.
Lakini pia nikarudi nikawa naibu mkurugenzi pale redio, alafu nikawa naibu katibu mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Utalii, Vijana. Vijana baadaye ikaondolewa ikapelekwa katika Wizara ya Wanawake na imeendelea katika wizara mbalimbali. Nimefanya kazi ofisi ya waziri kiongozi, alafu na mwisho kabisa nilimalizia Wizara ya Biashara, Viwanda na Utalii ambapo ndo nilistaafu.
Ukiwa kama mkatibu mkuu au ulikuwa mkurugenzi?
Na naibu vile vile katibu mkuu.
Katibu mkuu, naam.
Katibu mkuu. Ilikuwa time kidogo ngumu ya siasa wakati ule. Nilipata misukosuko kidogo, kuitwa si mwenzetu si hivi, lakini nashukuru kwamba viongozi waliokuweko walikuwa wanaelewa kwamba ni fitna tu nyingi, wanataka atolewe huyu.
Naam.
Kulikuwa na mambo mbalimbali yalitokea, lakini nashukuru kwamba niliendelea mpaka nimestaafu salama.
Salama usalimini.
Na baada ya kustaafu nikawa ni makamu wa rais wa Baraza la Habari la Tanzania, Media Council of Tanzania. Na nashukuru pale Zanzibar tumefanya kazi vizuri na Bishifaa, na nakumbuka tulifanya jambo zuri la kuanzisha sherehe za uhuru wa habari, lakini na tena baadaye naona kama sasa siku hizi sana zinafanywa na bara, lakini mwanzo tulianza sisi pale Zanzibar, ilikuwa nani nzuri. Na mimi mwaka 2014 walinipa tunzo ya 2013 ya habari, tunzo kubwa sana, ile ni lifetime achievement.
Naam.
Nini wanasema
Mafanikio ya kudumu.
Mafanikio makubwa ya kudumu.
Naam, naam.
Walinipa ni tuzo kubwa sana.
Naam, naam.
Na baadaye walinipa fursa ya kuandika kitabu, nikaandika kitabu historia ya vyombo vya habari ya Zanzibar. Aliomba Sheni tuandike, basi tukapewa fursa. Wengine walikataa, walisema pesa kidogo, lakini mimi nikasema ah, wacha mimi niandike, kwa sababu hata kama sikuandika, kila siku na watu wananikoti. Sasa mpaka lini watakuwa wananikoti tu wakinikoti?
Naam, naam.
Kwa hivyo tumeandika na hivi sasa nani huyu, kuna jamaa mmoja Bwana Hamza amesaidia sana na mwanawe kukiscan na nini, ili wafanye mpango wale wakitie katika Katika mtandao watu wapate kukisoma, kwa sababu kimekaa tu na alafu kuna masharti huwezi kukiuza, unajua masharti yao, inakuwa sasa kitakwenda na mwisho kitapotea.
Mtandao. Naam. Ndio, ndio. Naam, naam, naam. Naam,
Ingawa kwa wao waliona heshima kubwa, kwa sababu ni material ambayo nilikusanya zaidi ya miaka 10 kidogo kidogo kidogo, lakini sikupata fursa ya kuiprint.
Naam.
Lakini nakumbuka jamaa akanishauri akaniambia, bora kubali, hata kama pesa upate pesa za maana, kuna kitu kiko kitabaki.
Lakini kuna kitu ambacho kitabakia. Naam.
Kwa hivyo hiyo ndo nimefanya, na hivi sasa nimekaa naandika sasa, kwa sababu ile walitaka Kiingereza, walisema nitakitafsiri, hawajakitafsiri, lakini sasa naandika kitabu kingine ambapo niko bado niko na chapter 2, mambo ya utamaduni. Sasa ndo nataka nihangaike niendelee, kama sikumaliza chote kwa fikra ninazozitaka, ile ile nusu ni print, kwa sababu ninapokwenda maeneo mengi nakuta kuna wengine wameandika kumbe kama yale ambayo mimi nimekusudia kuandika, lakini sijui wameandika vipi, sijasoma vitabu vyao.
Naam, naam. Ndio, ndio.
Kwa sababu mimi nataka kuandika utamaduni wa Mzanzibari. Mfano mtoto tangu yuko tumboni, itikadi za watu walivyokuwa, walikuwa wakiwahifadhi watu waliokuwa wajawazito mpaka kazaa, mpaka naonyeshwa jua, mpaka kuna mambo ambayo hapa nilikuta yanazungumzwa kidogo kama yale niliyoandika mimi.
Aloandika Bi nani, Bi Zainab Himidi.
Bi Zainab.
Naam, naam.
Sasa nitakwenda kutafuta kile kitabu chake, kwa sababu kuna mara nyingine unakuwa uko pale pale, lakini hujasoma kitu chake.
Utenzi wake. Naam. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Alafu nyimbo zile nishaanza kukusanya, kwamba na watu wanakusanya, kuna michezo ya watoto na nakwenda nimefanya utafiti wa watu ambao walikuwa na jando, nimewapata sasa walikuwa sema zamani haturuhusiwi kusema, lakini sasa hivi tunasema, na wengine walio interview washakufa, lakini sauti zao ninazo.
Jando, ndio. Ndio. Naam, naam.
Na unyago vile vile, unyago na ule unyago alikuja mtafiti mmoja akiitwa Caroline Holschaff, ni alikuwa amefanya utafiti unyago kidogo, akakwama, akasema nitaweza. Nikamwambia hapana, shirikisha na Msanja. Msanja kusini kidogo nalingana na huu. Alafu kuna jamaa wengine mimi ni muintroduce kutoka Pemba also mambo yale yale ya unyago, kaandika kitabu kizuri sana ya karifaa yeye Zanzibar na nchi nyingine, unajua utaalamu, yeye anachukua PhD.
Naam, naam,
Kwa hivyo kakichambua kweli kweli, na ile imenipa mimi moyo kusema kwamba hata ule unyago ambao sasa hivi unapotea tuimarishe na kufufua sehemu zilizokuwa vimekufa, kwa sababu jando ilianza hivyo hivyo, limepotea limepotea limepotea.
Haipo tena sasa
Sasa hivi tunakuta picha kwenye magazeti za jando la kina Kikwete tupao kule. Sasa hii ya Zanzibar, kwa bahati nimepata kuonana na wanawake kama wanane, wanakuja nyumbani, watu wazima. Mimi naambia atakuja sisi watu wazima kuliko mimi tena, au pengine wadogo wangu, maana kila mtu na uso wake.
Ndio, ndio.
Mimi mara nyingine nikitaja umri wangu watu wanasema hauelekei. Kila mtu na dongo lake.
Naam, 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 naam.
Lakini wanakuja wanasema kweli umepotea, na sasa hivi hatufanyi chochote. Ngoma zilizokuweko mwenzetu aliokuwa amekaa nazo amefariki, kaja mjukuu wake, mjukuu wake wenyewe ndo anajua namna ya kujifanya, basi kaziuza kwa shilingi 5,000. Sasa anasema tukata kudai itakuwa ugomvi, naambia nini ufanye ugomvi, mimi nitajitolea. Kwa kweli nimejitolea, kwa sababu ile mbao tu walitaka 300,000. Kuna mbao nyingine zinapatikana bara za duara zile, Wameshazitengeneza, alafu ngozi wametaka 40,000, na naye Borafi ambaye yeye hodari sana anazijua ngoma zote.
Ndio, ndio.
Baba yake amefariki, lakini yeye ngoma nyingi anazijua.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo yeye kaniambia mimi niachie, mimi nitawamba hii bure, najitolea. Maana yake nimefurahi kwamba hili jambo nataka li Ehe.
Rudishwe.
Isipokuwa sasa sisi tulivyokubaliana ni kwamba kuna baadhi ya mambo lazima wayachuje, wasifanye tena ikawa kama vile zamani Wanaweza asipate mtu.
Naam.
Hakuna mzee anayekubali mwanawe atoke mfano siku 3 au siku 7 au siku ngapi apotee kabisa, baadaye ndo arudi.
Naam. Arudi.
Hakuna taimu hiyo sasa.
Naam, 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 naam.
Na kuna mambo vile vile wazee hawatopenda wanani. Nashukuru nilivyozungumza wamenifahamu vizuri sana. Na hivi nikirudi ndo tunaendelea, tutajua wapi tutafikia, na tumewashirikisha watu wengine wa zamani na wale ambao wakaidi sana wamesema tutawaambia baadaye, kila kitu tayari tutawaita. Maana kuna wengine wanakwambia hapana, lazima iwe vile vile ilivyokuwa. Hupati mtu kwa sasa, mambo najua yalivyobadilika.
Kabisa, kabisa.
Lazima tubadilike. Naambia mimi hii, nyinyi mkiwa mna akili, baadaye hii mtaifanya ni kama taasisi ambayo itafundisha watoto kupika chai, kupika mikate, kupika vyakula mbalimbali vinavyoanza kupotea. Maana yake sasa hivi
Potea sasa. Hata boflo nasikia inapotea. Hata boflo saizi kuna boflo ya mashine.
Boflo nakwambia ukiitazama, au juzi mimi nimeuliza mofa, mofa nzuri huko kuletea, wameletea mofa, nimeshangaa, huu ndo mofa? Anasema namwambia jina tu, lakini huu si mofa.
Sio tena mofa.
Mofa namwambia huko unatengenezwa kwa unga wa mtama, na wenyewe walikuwa na matunuri yao, wana nani hii. Hata mdogo wangu Salha alikuwa mama yetu alipokuwa anakaa naye Morogoro, marehemu mama alimtengenezea tanuri, basi mwenyewe anatengeneza anabandika tu mikate yake ya mofa.
Unabandika mule. Mpaka leo Ah, inna lillahi Allah.
Amefariki, sema yeye mama. Lakini mwenyewe alitengeneza sasa la huyo mamake Ida Ajivanis walimtengenezea sasa tanuri mwenyewe. Yes, ana asili ya Kishiri.
Naam, naam.
Basi anachanganya unga wake anabandika pale, kisha anatoa kama vile wale Washiri walikuwa wakifanya pale.
Na sijakuuliza swala hili, lakini nadhani bora nikuuliza hizi. Manake safari yako ya maisha bila shaka ina mengi ya kusisimua, Bi Mariam. Kwa hakika, kwa hakika darasa zima. Darasa zima. Manake mpaka hapo umeshanizungumzia safari yako hii ya masomo yako kutoka nani Forodhani Girls mpaka Saida Matuka hapo hizi ni Membela, kwenda Marekani, kuja Ujerumani, kwenda mote. Hii ni safari, kila pahala pana hadithi yake kusimuliwa. Na hichi kingine ambacho kiasa hizi kwamba mama yako alikuwa anamfundisha ndugu yako Salha kutengeneza mikate ya mofa na wakasema yeye mwenyewe si mshihiri. Hebu kidogo nieleze kuhusu asili yako.
Mie unajua baba yetu tulivyoambiwa, maana ndo hujuona tunachukua unavyoambiwa.
Ndio, ndio.
Ametoka Yemen. Alivyotoka Yemen ametoka amekwenda mpaka Somalia Barawa kule akaoa, lakini hajazaa.
Ndio, ndio.
Tena baada ya pale akaja Zanzibar.
Naam.
Alipokuja Zanzibar, yao ni watu wa dini sana.
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo pale dini pale wamejenga misikiti. Kuna msikiti wetu mmoja Alhamdani pale ambao kuna wakati fulani wakiita msikiti wa Mavumba kwa sababu watu wanaoswali pale wengi ni kutoka sokoni.
Naam, naam, naam.
Ni karibu na Chavda pale. Msikiti kwa zamani ulikuwa mkubwa, kwa sababu nakumbuka hata ukiingia pale ndani watu kufika 20 basi bahati, kwa sababu Zanzibar yenyewe ilikuwa watu wachache.
Chache.
Nakumbuka wakati ule ile beskeli kutwa moja napita hii moja, hakuna watu wenye beskeli.
mara moja Naam, naam.
Umenifahamu? Lakini sasa hivi inaonekana mdogo, lakini pamoja na udogo unasavu sana, hasa watu wa amani hii mpaka hii leo
mpaka leo hii, ambao amejenga baba yako mzee Hamdani.
Na mimi ndo naushughulikia sana zaidi, naushughulikia hasa na usimamia, kwa sababu kuna jamaa zetu fulani walitaka kuukarabati, wao wana mapesa mengi, lakini tukaa hatukufahamiana. Kwa nini? Mimi sikutaka wauvunje, mimi sikutaka waugonge, mimi nilitaka zile nakshi waziache vile vile.
Ndio.
Sasa hapo ndio tulikuwa hatujafahamiana, sema hayo haiwezekani, tutafanya tunavyotaka. Nikamwambia basi, kwa hivyo Nika block mimi, nikaenda nani hii nani mamlaka mji Mkongwe, nikamwambia hawana ruhusa kutoa mtu yoyote ruhusa kutengeneza ule msikiti mpaka nitoe mimi ruhusa.
Tuachieni.
Kwa hivyo wakashindwa. Kwa hivyo
Kwa hivyo wewe ni mtoto wa mji mkongwe pale wewe.
Mji Mkongwe pale nyuma ya Empire huko.
Ndio penu pale.
Pale ndio tulipozaliwa pale.
Maana okay. Mama yenu yeye ni nani?
Yeye mama yetu sisi na vile vile ni mtu wa kutoka sijui Hadhramuti au wapi Mshihiri, lakini yeye alipotoka babu yake ametoka Rabuni akaja Kilwa.
Naam.
Kilwa Kivinje pale kuna historia kubwa sana ya familia yetu sisi, na yule bwana alikuwa tajiri sana.
Ndio. Kubwa sana, kubwa sana. Naam, naam.
Alikuwa tajiri sana, lakini bahati mbaya mama yetu baba yake alifariki ana umri wa miaka 8 sijui 9.
Kwa hiyo
Na ilikuwa ndo apelekwe Arabuni, alivyoona mwenyewe, ah, ningalipelekwa kule nikawa nakaa na mitende tu tena, lakini ndo kwa sababu anasema wanani hii Washihiri mara nyingi watoto wao kiume wakiwaacha, lakini wa kike wakiwarejesha Nyumbani.
nyumbani. Sawa sawa. Ndio, ndio.
Kwa hivyo ndo akaselelea, ameselelea tena baadaye ndo alipokuja, najua babu yetu alivyofariki, baba yetu kidogo alivunjika moyo, Ana jamaa jamaa zake wale kina Msawa walirudi, ikawa kabaki mtu mzima.
Maskini.
Bahati alimwandikia, lakini alikuwa kama kuna watu walimkumbusha kwamba kama hukumwandikia huyu mjukuu wa kike hapa arithi, huyu kishakimbia urithi babake. Alimwandikia mali. Basi sasa alipokuja baba yetu alikuwa liwali pale Kilwa, alikuwa liwali na shekhe na alikuwa akasoma sana.
Babu yenu nyinyi?
Baba yetu.
Baba yenu Mzee Hamdani.
Mzee Hamdani.
Mashallah.
Alikuwa akasoma sana dini sana. Nyumbani kwetu sisi tulikuwa mara nyingine tunapanda juu, ilikuwa ghorofa moja. Basi tunapanda tunakataza, mtaanguka huko dari, dari ya mbao, sijui ilikuwa vipi watu wa zamani maudada kutengeneza. Kulikuwa na vitabu tenge vya madini vile, lakini hata tukisoma tufahamu kitu. Ule mzee alikuwa na elimu kubwa. Maana yake nakumbuka alipofariki mama yetu kulikuwa na Sheikh marehemu nafikiri Seif Nurdin.
Naam.
Basi
Nurdin huyu wa Shadhili. Wa Kilwa pia.
Kilwa. Basi yeye ndo hata ukimuuliza George Haji Vanis atakwambia alikuwa kwenye makaburini, akasema huyu bibi mume wake alikuwa mtu mkubwa sana Kilwa kwa dini.
Naam, naam, naam.
Na alipofariki taa ilizimika kipindi kirefu mpaka tena baadaye wakaja wengine, kwa sababu yeye alikuwa kama kadhi, yeye liwali kule ndo kama mtawala.
Naam, naam, ndio mtawala alikuwa Alikuwa ndio pia hakimu pia. Naam, naam.
Basi ameimarisha sana, ndio maana hata mashehe wa Zanzibar akitajwa yeye si sana, kwa sababu yeye
historia yake ni iko Kilwa.
Yeye alisoma pale Zanzibar pale kanisani, watu wakamlani sana na babu yake kwamba unawapeleka, lakini sasa hata Sheikh Abdallah Saleh Farsy ukisoma history, baba yake kasoma pale, wengi wamesoma pale.
Naam, naam.
Alafu baadaye akafanya kazi Consul German, Consul German kufanya kazi. Sasa alipoingia ukoloni mbio, yeye akakimbilia Tanga, akahamia Tanga Pamoja na baba yake.
Babako. Naam. Ah, ndio.
Yeye na baba yake Wote wawili wakaenda Tanga Pangani.
Ndio, ndio.
Baba yake alipofariki Pangani, sasa na dada yake alikuwa Kilwa. Ukienda Kilwa ukisoma, Profesa Sharifu ikaandika mwanamke wa mwanzo aliojenga msikiti Kilwa, huyo Biti Hamdani Kilwa,
Shangazi yako.
Shangazi. Unafahamu sasa wana historia hiyo kubwa.
Wallahi ya akhi Bi Mariam, mtu akitaka yani kuna hadithi nyingi ndani katika maisha yako ambayo zikisimuliwa kila kipande cha hadithi kinataka masaa ukisimulia, kwa sababu hiyo pale jambo kubwa la kufungamanisha. Miaka mingi tumesahau mafungamano yaliyo baina ya Kilwa na Zanzibar. Miaka mingi tumesahau mafungamano yaliyo baina ya Tanga na Zanzibar. Tumekuwa tukidhani kwamba ni nchi za bara
Wakati zilikuwa nchi moja pamoja na Mombasa.
Nchi moja Na Mombasa. Kwa hivyo dots hizi kuunganishwa hizi, miaka mingi tumesahau, kumbe ni kizazi, kumbe hata nyuma yako wewe ni kizazi kimoja tu nyuma, kuna dots nyingi za kuunganishwa, mashallah.
Alafu zamani wanashangaza watu, wewe utaoa mke utampeleka kwenu, wewe utakaa huku. Yani walikuwa na mentality kwamba huku hatosoma, watoto wangu waende kule wakasome. Yani kila mtu unajua, kila wana mtazamo mzuri, lakini mwingine it's not fair. Maanake mama yetu alikuwa analia sana.
Mama yenu.
Kanakumbuka Kilwa utotoni, unajua na nini, alafu na alikuwa natamani sasa, amekwenda kule, babu yake ndo amefariki.
Oh.
Anasema wako kwa wamepanda boti. Zamani Kilwa ilikuwa kuna boti unapita, alafu ndo unafika nani hii. Anasema anawasikia, anasema mzee Mahfudh amefariki, amefariki.
Akitwa Mahfudh babu yako. Kwa hivyo wewe nani Kwa mama, kwa mama, kwa mama.
Au babu wa mama. Umefahamu?
Ala.
Basi alisikitika sana, lakini tena ndo maisha, mtu hujui
Unaangukia wapi?
Unaangukia wapi. Na sisi tunashukuru tumebaki Unguja na kwenda zake, akirudi si maanake baba yetu amefariki, tunamkumbuka Maruirui Kwa sababu alikuwa hakai sana.
Baba. Ndio.
Hakai, anakuja pale mama yetu akishika mimba akiondoka, haya amekwisha hadithi. Yani imekuwa kama kaja yeye kuamua
Kutaga. Ilikuwa pale pa kutaga watoto pale.
Sasa na yule Babu wa babu yetu alikuwa pale, watu wa zamani sana wanamkumbuka kama Bwana Sadiki, walikuwa na nyimbo maarufu, walikuwa nini ilikuwa inahusisha na asali ya Bwana Sadiki kuramba ututuma Kuramba kututuma, Unguja hiyo.
kiota chake maskini. Huyu Bwana Sadiki ni babu yako sasa.
Eh.
Kwa hivyo wewe ni Mariam Hamdan Sadiq.
Mariam Hamdani, Mariam Muhammad Abdurrahmani Sadiq Hamdani.
Ah,
Sadiq Omar Hamdani.
Ah, la.
Basi kututuma ilikuwa maarufu nyimbo za zamani, watu wakati mimi niko mdogo nakumbuka watu walikuwa wanaziimba zile nyimbo. Hata marehemu Bi Nafisa ilikuwa kama kuna shughuli za zetu lazima inaimbwa hiyo, kama kutambika, asali ya Bwana Sadiki, kuramba kututuma. Sasa sisi wenyewe alafu si wana biashara, unaona kazi mi natamani ningelikuwa mwanabiashara, lakini sina mkono wa biashara wala akili ya biashara.
Lakini Mwenyezi Mungu amekufungulia pahala pengine.
Si haba.
Alhamdulillah, amekufungulia pahala pengine Na ndio jambo kwamba leo tunazungumza ukiwa karibu na umri wa miaka 80, tukiangalia tukiwa nyuma tuangalia tarehe ya maisha yako ilipopita na ulipopita, tunazungumza na mwandishi wa habari, tunazungumza na msanii, tunazungumza na mwanamichezo.
Nashukuru. Alafu nilikuwa vile vile mtu wa michezo. Nilikuwa naibu, nilikuwa katibu mkuu wa badminton, wakiita wenyewe mpira wa vinyoya, sijui kwa nini tafsiri hiyo wameweka hivyo, kwa muda wa miaka 14, lakini badminton nikicheza, nishawahi kwenda kwenye mashindano wapi huku Zimbabwe, lakini hatukushinda, lakini tumekwenda.
Na pia ulikuwa unacheza Tumekwenda.
Na lakini mimi vijana wangu, bahati yangu, wakati wangu niliwatoa sana nchi, walikwenda mpaka China, wakaenda mpaka Australia, walikwenda Cairo, walikwenda huku Ghana, walikwenda kwa mchezo huo huo Dar es Salaam, kwa sababu tunao wale mfano kama Juma Reli.
kwa mchezo huo
Juma Reli alikuwa baadaye alikuwa naibu kamishna wa fedha, alikuwa Best, one of the best vijana ambapo wetu sisi tunawategemea wanatamba kule Dar es Salaam, wako kina Raju wale, lakini hawawezi.
Ndio benki, BOT.
Alafu yule Bi Nasra yuko uhamiaji sasa hivi kaanzisha kikundi chake cha football mwanamke.
Ndio. Namjua.
Vile vile alikuwa kijana wetu katika timu ya watoto Nasra, ana brother yake Mohamed, yuko mmoja Nasor, nafikiri yuko mmoja yuko Uingereza, sijui mmoja yuko wapi, sijui. Zile ni timu ambazo tumezilea, walikuwa wazuri sana.
Bi Mariam, kama vile mtu akiangalia nani kwamba unayazungumzia mambo haya na umri wako unakotoka na tuangalia mjengeko wa tamaduni Zanzibar, anasema Mariam alikuwa ni mwasi wa jamii yake, maanake alikuwa anafanya mengi ambayo hatarajii kufanya mwanamke.
Ni kweli, ni kweli, lakini mimi nilikuwa sijali. Unajua uzuri wetu sisi, mama yetu alikuwa kalelewa kishairi, alikuwa si msemaji. Kwa hivyo wewe tu tukimwonea kusema kweli, lakini hayati bibi yetu yeye alikuwa mgindo mkali huyo,
Alomzalia mama
alomzaa mama yetu. Sasa huyo ndo aliotunyosha, lakini bila yeye sijui tungalikuwa vipi. Alafu nasema mama yetu alikuwa ana akili sana. Alipoolewa tu alimwambia mumewe, naambia mimi naomba kufundishwa kusoma. Kwa hivyo aliletewa kijana mdogo wa kiume akamfundisha kuandika na kusoma. Kwa hivyo vitabu vile vya hadithi vile Allan Quatermain, sijui nini Gandhi, mara ya mwanzo tunamsikia yeye.
Mama yenu anawasomea yeye.
Ehe, vitabu vya Isopo vile vitabu nani, alafu na akitufanyia sisi kama revision, alikuwa tujui, lakini wakati ule skuli imesoma nini leo? Leo tumesoma Isopo. Umesoma nini? Tumesoma paka na mbwa. Haya haya, tupeni hadithi. Umesoma nini leo? Nimesoma panya na simba. Haya, tupeni hadithi. Na hadithi inasema nini? Maana yake nini? Ah, tujue. Ah, basi mjue tu maanake, msidharau simba kamdharau panya, na panya kamwona mdogo, lakini panya ndo alomuokoa alipoingia kwenye mtego. Yeye ndo alikwenda kutafuna tafuna ule mtego mpaka simba akaweza kutoka. Wale wanaowinda hawakumpata.
Hawakupata.
Kwa hivyo usidharau watu.
Mashallah.
Hadithi zile ndogo ndogo zote sisi tulikuwa tu
Hamjui kwamba kumbe alikuwa ndo anawajengeni.
Basi tena nani hii, alikuwa bibi yule hodari sana, lakini sasa alitumia siasa. Mkifanya maskhara, mimi nishachoka na mambo yenu, mnafanya utundu hapa, nitamwambia kaka yenu Abrahamani, mtakiona chenu, atakupigeni mpaka chini ya mvungu. Tukimwogopa hivi Tukimwogopa maskini, lakini yeye alikataa hata kuoa, akataka kutulia.
Kaka yenu mkubwa huyo.
Sasa mamangu mimi mtu kimya maskini, Mtamtesa bure na hawa yatima.
Maskini.
Sisi baba yetu kafa, sisi wadogo tupo.
Kwa hiyo kaka yenu wakati kuoa ile wale aleeni nyinyi.
Ehe, katulea sisi wote mpaka kina Zakia Meji, pesa zake yeye, nguvu zake ndio akitulipia skuli Na nguo na kila kitu.
Maskini. Yuko hai?
Amefariki.
Allah
Amefariki, lakini katika watu wa kupigwa mfano Wala ni tena inafaa sawa, wallahi sisi tukae tuandike historia yake, maanake ni mtu mmoja alikuwa wa maajabu sana.
Allah mkufirie.
Kila siku tulikuwa hatujawahi kukaa na njaa, na kila kikaa kitu na tunacheza cheza, mara tugaie pesa mbili, ndo ametufanya sisi ule mkono wa mama yetu tuliokuwa tunao na kuwasaidia watu.
watu
Maanake anasema sio mtu mpaka aje kukuomba, wewe mwenyewe fikiri. Umenifahamu?
Naam.
Basi tukaa tumetulia, kwa sababu mara nyingi watoto yatima na wakiwa hawana nani, wanakuwa hawana heshima, hawana adabu.
Naam.
Lakini sisi tumenyooka, na hayati bibi alikuwa hataki upuzi. Sasa mimi chezeni huyo mama yenu, mimi hapana.
Bi Mgindo huyo.
Kabisa. Alafu kila kitu akitufundisha. Haya, sasa hivi nyinyi mko wadogo, haya mnafuliwa nguo zenu, lakini sasa hivi mshakuwa kubwa, kanzu yako fua mwenyewe, njoo kufundishe, sugua, fanya hivi, fanya. Yaani ametusaidia bibi yule.
Alhamdulillah.
Baada ya mapinduzi, ingalikuwa si yule bibi, tukalisafa kweli.
Kwa sababu ya mlivyokuwa.
Maanake tulikuwa tushazoea wafanyakazi. Marehemu Abraham alikuwa akilipa wafanyakazi, isipokuwa watoto wadogo watatu. Siku moja nakumbuka nimerudi skuli, amekuta amekasirika. Kuna bwana mmoja ananiambia, wewe unamchukua mtoto mdogo kama huyu miaka 6 unamleta hapa kufanya kazi? Ah, maana akamwambia basi kama una shida wewe nenda naye, lakini kila mwezi mlete hapa, njoo mimi nitampa pesa nitakusaidia.
Asma Abdurrahman.
Abdurrahman. Anambia huwezi, mtoto mdogo huyu aende skuli akasome. Basi alafu kwetu sisi wako watoto wamesoma, yani wameingia wamekuja tu na kina Dr. Jidawi mfano kama yule marehemu Diko amekuja tu Nyumbani kapewa kitanda na yeye kishakuwa ni mtoto wa nyumbani.
nyumbani pale.
Zamani watu hawaulizi, wanajua fulani yuko nyumba fulani. Basi sasa hiyo sisi tumezoea sasa hivi kusaidia na watu wengine wanatukumbuka, wengine wala hawajali, Lakini
Naam. Hawajali. Kabisa. Mmefanya Mungu.
Kabisa kabisa kabisa.
Naam, Naam.
Kama yuko mmoja nimemsomesha mimi, alikuwa ana shida ya pesa za kusomea wanasheria. First year kishapata, kama wamemchangia changia second year, serikali imemwahidi haikumpa, imewapa watoto waheshimiwa. Sasa tufanye nini? Kaja akaletwa pale wizarani kwangu, anamtafuta Bi Mwanaidi. Bi Mwanaidi mtoto wa mjomba wangu.
Ndio.
Na yeye ndo alikuwa siku zile ndo katibu mkuu. Na basi Mwanaidi akasema si hatuna njia nyingine, kwa sababu alohusika ndo kisha hapa watoto waheshimiwa, na yeye anaogopa sija kafukuzwa kazi labda au nini. Basi nikamlipia mimi, akashtuka. Nikamwambia kwani kiasi gani? 360,000 sijui na 60. Nikamwambia basi njoo kesho. Hakuamini. Kaja nampa pesa, namwona sana tetemeka. Kaenda akamaliza, akasoma mwaka wa pili, hawakumlipia tena. Nikamwambia hapana, hapa kama hamkumlipia wallahi nitamfuata rais, itakuwaje? Mmeahidi jana kama mimi nimlipie mwaka jana, mwaka huu mtamlipia. Akasema hapana, wamepeleka watoto wawili waheshimiwa, lakini hawataqualify. Ndo akamlipia, lakini wamemlipia fees tu, mengine nini, nikamsaidia mimi, kesha akamaliza akasoma, akaja Uingereza akakaa na kina Inesa wakasaidiana.
Accommodation,
Basi wallahi huwezi kuamini, yule amenifanya mimi mzee wake.
Maskini.
Kila mwezi anahakikisha mimi ananiletea pesa kila mwezi.
Maskini. Maskini.
Na ikifika Ramadhani inakuja vitu naviweka na vingine napelekea majirani, napelekea jamaa, maanake anahakikisha gari zima anakwenda kununua ili hii Ramadhani
ufunge kwa utulivu maskini.
Hodari sana. Sasa hivi kajiendeleza, lakini jamaa Kipemba mmoja.
Maskini.
Mama yake aliniuliza siku hiyo, wewe Mpemba wa wapi? Nikamwambia mimi sina damu ya Kipemba. Sasa haiwezi kuwa, mbona umemsaidia mwanangu? Nikamwambia kwani alipokuja aliniambia yeye Mpemba au mimi nilimuuliza yeye Mpemba? Sasa tuulizi kwetu.
Naam.
Mungu kakuletea mtu umwamue, msaidie au huwezi basi. Ala, ajabu! Lakini yeye mwenyewe ana heshima. Siku moja mbele za watu kaveshwa koja. Alikuwa ni yuko Alharamaini sasa hivi na kaanzisha mwenyewe ofisi yake ya mambo ya sheria. Basi wallahi kaveshwa koja, akawaambia watu wote pale, ili koja halistahiki kupata mimi, naomba muniruhusu nikamvesha Bi Mariam.
Anastahili.
Nikasema huyu mtu anajua hisani.
Maskini.
Yupo mpaka sasa tunaendelea.
Alhamdulillah.
Na ndo malezi, ukipata malezi kama haya ni mazuri.
unaweza Kuyasafirisha kwa wengine pia.
Na inakusaidia, inakupa furaha.
Naam, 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 naam.
Inakupa nini? Furaha. Unajua ukiona kwamba huyu mtu kaendelea na ana appreciate, anathamini Unalolifanya.
Naam, naam. Naam, naam. Naam, sasa tuje katika kazi zako Bi Mariam. Manake najua mpaka hapa mtazamaji wangu anakuwa ni kama anatamani kwamba tuendelee na hizi hadithi kwa sababu zinaibua Hadithi nyingine nyingi katika maisha. Zanzibar yetu na utukufu wake iliyokuwa nao na namna ambavyo ile ukarimu na satwa yake ilikuwa nayo kama watu wetu. Ni mengi ya kuyazungumza, Mariam, na nataka kwa hakika tupate muda wa kuzungumza hayo, lakini kuna mambo ambayo umeyafanya na haya ambayo nataka vijana wa leo wajifundishe na wayaone, wayajue kutoka kwa wewe, mbali ambayo umeyazungumza haya.
Before the siren ends, otherwise you are in trouble. But nowadays it's different. Girls, young girls start leaving their homes from 9 p.m. and parents sometimes they don't, they fear even to scold them. So it's a difference. And then one thing you will notice that there is a wedding of two biharusi wawili. One recently married and another one is the one who is getting married. Kwa sababu in those days if you are married lazima upelekwe kwenye ukumbi watu wakuone kwamba okay, now we are telling you that this young girl is getting married, so that you can invite her to the wedding, you can invite her anywhere. Otherwise she will stay even after she is 100 years. She will not be allowed to go to any place, weddings or any. So there was strictness. Of course, there were things which are very good. There were some which were not good. You'll see a man having four wives but cannot, hawezi kuwamudu wote. Kwa hivyo I think nisikuchosheni. Asanteni sana.
Mariam, umekuja hapo Ujerumani kuja kuonesha filamu yako.
Naam.
Filamu hii ambayo umeitayarisha baada ya kustaafu.
Naam.
Filamu hii ambayo umeitayarisha ukiwa karibu miaka 80 tena.
Miaka 80 sasa.
80. Tena filamu hii umeiandika mwenyewe, umeiongoza mwenyewe, umeproduce mwenyewe, kila kitu ni wewe mwenyewe na mwenyewe umeshiriki kuigiza pia. Uliwezaje? Kwanza tueleze kuhusu filamu yenyewe.
Kanini?
Tueleze kuhusu filamu yenyewe kwanza. Kama unajua kwamba uliwezaje kufanya yote haya katika
Unajua ile filamu hasa ni hadithi ya kweli. Kwa sababu mimi nakumbuka nilipokuwa miaka
Kwamba mtazamaji mwambie inaitwaje filamu yenyewe?
Filamu inaitwa Muhali.
Muhali.
Muhali kwa sababu ni muhali ni jambo mara nyingine unafanya kitu hutaki, lakini muhali, sijui tafsiri hii muhali kidogo ina tafsiri, sijui tafsiri vipi.
Ni muhali
Sasa miaka 9 mie nilikuwa ndo nacheza pale, nilikuwa pale Kunazini pale markiti. Sana tunacheza na watoto wa Kihindi na michezo ya Kihindi, nacheza Kihindi. Unajua kwa sababu tulizungukwa sisi hivi sasa hivi baada ya mapinduzi ndio wamejaa makabila mengine, lakini pale ilikuwa ni eneo sana, wako Mabohora, wako Wakumbaro, wako
Magoa na
ndo ilikuwa eneo lao. Sasa kulikuwa na unajua zamani watu wanajua hisani. Anakuja huyu mama, unakuwa ni kama ndugu. Ukiulizwa huyu ndugu yangu, ndugu wenyewe ukiuliza baadaye unasema si wa damu, lakini Ndugu yangu.
ndugu yangu.
Sasa alikuja yule bibi anakaa Malindi, akasema kwamba unajua, mimi naomba mwanao uniruhusu aje jioni tu, kwanza saa 9:30 10, akitoka chuoni tu aje pale nisaidie na watoto wangu wadogo kukaa nao nipate mimi kutia maksi kazi za skuli.
Mwalimu alikuwa yeye.
Alikuwa mwalimu. Alafu kabla ya honi atarudi na atakuwa anacheza cheza vile vile pale, kwa sababu si watoto wa kuwanyonyesha wale, ni watoto kidogo wakubwa, ili akae nao asije watoto wakapigwa au wakapotea. Mimi nikakataa, mimi mwoga, maana nilikuwa bado ndo ushazoea pale kukaa na watoto wa Kihindi, unakuwa huna ule ukavu ukavu ule, umenifahamu? Wao kidogo kuwapiga, ma Miriam Marito, naambia si unanipiga na mimi nakupiga, lakini zaidi hamna. Basi sasa hayati bibi akasema, ah, mwachie ende. Akanambia we nenda, ukiona tabu basi utaniambia, mimi utarudi. Sasa nikatoka nikaenda kule. Sasa unakuta mazingira ya kule tofauti, nikaona raha kule, watoto wengi wanacheza michezo mbalimbali zaidi ya huku.
Gololi.
Ehe, kuna gololi, kuna nini, alafu pale tunatoka tunakwenda karibu pwani pale msikiti wa Ijumaa, kulikuwa na eneo linaitwa jamaa nani Majanini. Walikuwa watoto wanacheza, alafu kulikuwa na bibi moja anakuja pale na mbatata zake za ukwaju na bajia, basi raha, yani ile difference ile, unajua ndio ile kusafiri au kutoka sehemu moja kwenda nyingine, unaona ile raha.
fulani. Ah, mimi nikasema hapa ndo pakukaa hapa. Umenifahamu?
Una miaka 9 wakati huo.
Eh?
Una miaka 9 wakati huo.
Una Miaka 9, eh.
Una miaka 9 wakati huo.
Basi kakaa pale, haya anacheza cheza. Sasa hata siku hiyo ndo akaniita yule bibi akaniambia, njoo nena, huyu bwana hapa ana mzigo wake nataka kukupa umpelekee yule shoga yangu. Shoga yake alikuwa vile vile maeneo karibu na Mkunazini, karibu na Markiti. Mpelekee alafu rudi, lakini usichelewe. Haya, kashuka chini, alkhairi, lazima uamke mtu mzima.
Naam, naam.
Basi akanipa, alafu baada ya kunipa akanipa na shilingi. Kwanza nilitaka kukataa, mimi sitaki. Akasema, akampigia simu nani, ah, nampa nani hii, kakataa, chukua. Ah, nimeruhusiwa, nikachukua shilingi moja. Shilingi moja nyingi, Wakati ule nyingi mno.
Nyingi.
Nikampelekea yule bibi, wewe nani Mariamu? Ah, basi wacha Jumamosi nitakupitia nyumbani twende mara moja madukani. Akanipitia Jumamosi kweli, akanipeleka madukani, akanunulia vitu sijawahi kuviona. Nikasema ah, hapa ndo ndipo. Lakini sasa uje unifundishe nyimbo. Na zamani kulikuwa na vitabu vya nyimbo vinauzwa madukani. Hichi kitabu cha nyimbo za Kizungu, hichi cha Kiarabu, hichi cha Kihindi. Na redio ndo ilikuwa hii Moja.
moja.
Kwa hivyo watoto wadogo ndo walikuwa wepesi wa kuhifadhi zile nyimbo. Hasa hizi za Kiarabu, hizi za Faridi al-Atrash, za Umu Kulthum, Muhammad Abdul Wahhab, hizi zote zile tunazijua kama mchezo manake.
Kulthum. Ndio.
Yule bibi alikuwa Kiarabu, kachanganya. Mzuri, lakini alikuwa mrembo mwenyewe na akivaa kweli kweli sio mchezo. Basi nakwenda pale mimi namfundisha tena, na alikuwa anapenda ile nyimbo za Kiarabu, ghanili shuaya shuaya ghanili wa ainaya, na yeye ananiigiza. Sauti yangu ina mafua, lakini nakupa ule mfano.
Naam, naam. Ndio.
Basi alikuwa kidogo mzito wa kufata, lakini baada ya muda anachukua, kwa sababu akisoma na Kiarabu.
Kuhifadhi.
Kwa hivyo ananipa pesa, nanunua vitabu viwili, kimoja changu kimoja chake. Akitoka pale tena nigeiwe tena shilingi. He, tajiri mimi nikawa sasa mtaani pale, wenzangu nanunulia nini malai, siku zote tunaita malai.
Ndio, ndio.
Malai tena batata za urojo na nini, mimi ni tajiri kama mimi. Basi ikawa sasa ndio itawa tabia sasa. Yule bwana siku mbili tatu ananiita, mpelekee. Mimi napeleka, mimi siyajui. Mitoto wa kizamani ilikuwa mizuzu hivyo. Watoto wa siku hizi umpe kitu ampelekee mwanamke asijue.
Anakifungua njiani.
Anakifungua na anakijua kabisa huyu anapeleka na kwenda kufanya nini. Mimi sinayo kabisa, mimi nayo zawadi kapelekewa huyu, basi asante, imekwisha. Huku ninapata pesa, nanunuliwa nguo nzuri, sikukuu ikija mimi ndo navaa besti kuliko wote, ananunulia. Zamani watoto Watoto wa zamani kweli walikuwa wapumbavu wallahi, wajinga hasa.
Kumbe mjumbe.
Wallahi haikunipitikia hata siku moja. Hasa siku hiyo ndo wenzangu sasa wanagombana na mimi, na mimi nilikuwa na hodari wa shabaha. Mimi hata iko wapi nilikuwa mimi shabaha sikosi. Yaani nilikuwa zamani nafikiri nikalipelekwa jeshini labda.
Ndio, ndio.
Basi wakakataa kucheza na mimi watoto.
Mchezo wa gololi.
Ehe, mchezo mwingine tucheze. Alfola sijui nini nini tucheze. Lakini gololi a kwa sababu unatufuta sasa faida gani? Wote hata akaja nani mimi nitamshinda tu.
Unamfuta.
Basi nikanuna nikakaa pembeni mwenyewe na wanacheza wenyewe gololi zao, mimi hata sishughuliki, nashughulika na watoto wale. Hata siku moja ndo wamekuja watoto wafunguni, sasa sisi tunataka kufanya mashindano, nasikia mnatamba kwamba nyinyi mahodari wa gololi. Ndio mahodari, basi tunataka sasa. Wakanifuata kunibembeleza, nikamwambia sitaki, mimi simlalamishi. Namwambia mlalamishi, basi sitaki.
Maana anakuambia unashinda kwa sababu mlalamishi.
Siwezi, sitaki, chezeni wenyewe. Oh, kwa hisani yako akanibembeleza pale, sijui tutakupa nini, tutafanya nini, nikakubali. Haya, kukubali uongo, nilikuwa na mimi na hamu ya kutaka kujionyesha kwamba mimi ndo mimi, mnanichezea mimi, mnafikiri mnaniweza wapi nyinyi? Basi siku ya mashindano ikafika sasa, karibu na mashindano, yule bwana kanita, kumkatalia siwezi, nikamwambia tena mimi huku kuna mashindano, ah, utawahi, nenda mbio rudi, no, cross country paka kwa yule bibi. Na yule bibi alikuwa na mama yake mdogo, sijui yule alikuwa anamlea, baba alikuwa anajua kama mimi nakwenda napeleka salamu.
Umenifahamu? Akikasirika, lakini sasa alikuwa hamwezi mwanawe, na yeye ndo anakula humo humo.
Ndio.
Kuniona ngazini alitaka kunikamata, niweze wapi? Mtoto anakwenda na resi miaka 9 anapanda ngazi kuliko kitu gani? Chumbani. Chumbani kufika tu kanituma maalim, kanambia hivi yule bwana kunikamata mkono, nani?
Mume wa mtu. Mume wa mtu sasa.
Sikuwahi hata kumaliza kusema, kaingia mama huyo bibi, mwongo huyu, mwongo. Mimi nikaanza kulia. Wameshindwa sana kuweka yule mtoto, nimejaribu kumsaidia sana kumfundisha, lakini ndio watoto wetu. Basi mekata mimi nikaona nitakaa hapa, mimi nitachelewa kwenye nani Nikapenya.
Wafata.
Nikapenya. Sasa kupenya ndo nikarudi mbio kule kwenda, nikakuta wanafungwa, lakini nikawahi mimi nikafunga nikamaliza.
Ukarudisha.
Muda si muda honi inalia. Na honi zamani ilikuwa ikilia honi ile inamalizika, huo ushafika nyumbani. Kwa hivyo ikianza kulia Ya magharibi ikianza kulia tu basi wewe mwenyewe unaanza kwenda mbio cross country uwahi Ehe, mimi nakumbuka siku moja nilikuwa mimi nimefuatana mimi na Salha na Zakia.
Honi ya magharibi ile. Nyumbani kumalizia nyumbani.
Sasa mimi ndo naambiwa mkubwa, we maisha, we lazima uwe nyuma, sio wewe mbele, walinde nduguzo. Basi wao wamewahi kupanda juu, mimi nimefika ngazini, sijawahi, honi imemalizika. We niligombwa. Basi si wala nikaambia hapana, sijui ilikuwa mradi, lakini ilikuwa balaa siku ile. Gombwa kweli kweli. Yaani eti nimefika ngazini nimechelewa, wewe ushafika juu. Ah, zamani ilikuwa very strict hasa. Siku hizi watoto saa 3 ya usiku ndo kwanza anaanza kutoka.
Ndo anaondoka tu nyumbani.
Balaa moja kwa moja. Ndio maana watoto alafu unasema oh, naharibiwa. Sasa wafanye nini? Na usiku wanakwenda peke yao. Zamani huwezi kwenda peke yako. Mimi nakumbuka na mashoga zangu wako pale Kisiwandui, wallahi unakwenda kumwangalia mimi, basi lazima nifuatane na Zakia baby au swala, lazima huwezi kwenda peke yako. Lakini siku hizi mtu anapitiwa na watoto wa kiume saa 3, la mtu ajali mwenzangu huyu, haya umenifahamu. Basi tena ndo mimi baada ya hapo nikaondoka nikaenda kucheza, sina habari huko kumekaachwa ile bibi.
Kwa hivyo ndio aliwachwa.
Aliachwa.
Ndio.
Sasa narudi nyumbani kufika tu yani mimi kwa sababu mama yetu sisi alikuwa hatupigi, hatujawahi kupigwa hata siku moja. Mama yetu anatusemeza tu hivi sivyo wajukuu zangu, hivi ndi hivyo hivi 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 hivi. Na bibi yetu yeye ndo akigomba, nyinyi kwa nini mnafanya hivi kwa ukali. Lakini mama yetu jamani, haifai watoto, msifanye hivi hivi, msifanye hivyo, lakini kupigwa hata siku moja hata chapata hivi hatujawahi. Na sina bibi wala sina mama, ile mambo kwetu kupigwa sikumbuki, Sijawahi.
Haipo.
Basi kufika pale bwana, pigwa kibao hicho make mpaka sasa hivi kinaniwasha mtu mzima.
Mpaka
Unajua mtu alikuwa hujazoea kupigwa, hujazoea kupigwa, alafu upigwe kile kibao basi mpaka sasa yani ukaa mara nyingine nikakihisi kile kibao tu. Wallahi alikasirika, nikasura ya kuanguka chini kupepesuka. Huyu fisadi huyu, kamgombanisha shoga yangu, kafanya imetume. Mimi nasema da, Mu ndani ya moyo wangu.
Nani kupiga? Nani kupiga?
Huyo bibi yule.
Mama mdogo wa yule nani?
Yule jirani yake yule bwana alikuwa si ndo alikuja kuniazima.
Ndio.
Sasa yule na yule si mashoga. Kule ambapo yule bwana ananituma ni shoga yake yeye, yule bwana kamkuta pale kwake.
Ah, ushaelewa. Sasa Shafahamu.
Umenifahamu? Basi bwana mimi nikabaki nikasema, "Doh, mama mpumbavu kweli kweli. Hivyo sijajua mimi kama kule kumbe yule anachukua mke wa watu." Sasa, yaani mimi najiuliza, lakini sasa kilichonipa moyo nilipomsikia mara bibi anakuja sasa, nani tena huyo? Na bibi akiogopwa, hata huyo nani alikuwa mtaani wote wanamwogopa. Kuona vile yule bibi
Akakimbia.
Akakimbia, kukimbia nusura mwangushe bibi. Njoo huko, namwita wapi? Kaona hapa itanikuta sasa hivi mimi, nikimbie bora, itakuja kuwa makubwa. Mtoto nimemchukua nimempelekea mfanyisha ukuaji, nafanyia hivi. Basi tena ndo pale bibi, "Ehe, vipi?" Nikapata relifu pale mama aliposema nimefurahi hasa alivyokuwa kaachwa, kwani namfundisha mwanangu ufisadi.
Kidogo ile roho yangu Ikatulia.
Ikatulia.
Haya basi, nenda nenda ndani kasome. Lakini tena ndo sikwenda tena kwa ile bibi, nikaathirika psychologically, pesa nikazikosa. Ndo jamaa ananiambia ifanye story tena uelezee ilikuwa vipi. Naambia tungaliweza kuifanya ndefu, lakini ndefu ingalichusha tena.
Naam. Kwa hivyo hii ndio filamu yako ya Muhali.
Ehe, ya ukweli kabisa.
Na kabisa ni filamu kubwa kuhusu wewe mwenyewe binafsi. Yule mtoto wa miaka 9 ni wewe, yule mtu ambaye anatuma kumbe ni wewe mwenyewe yule.
Inanihusu mimi mwenyewe. Ni mimi mwenyewe, na ndio maana ile hadithi nikaielezea vile ilivyo. Kuna mambo katika filamu nilitaka yafanywe, lakini unajua unapofanya filamu ufanye peke yako na watu wanakusaidia.
Naam.
Mfano kama yule director alikuwa anasaidia, assistant, kuna wengine wananisaidia, lakini mindset zao ndio nilipata tabu.
Kuzibadilisha, kuzirudisha nyuma miaka 50 nyuma.
Sasa utakuta kama ile filamu tabu niliyoipata, kuna baadhi ya sehemu nimezipiga mara tatu, kila ukipiga wanapiga sivyo, mpaka niweko mimi mwenyewe. Sasa na mimi mwenyewe wengine miguu matatizo, nishaelekeza, nishafanya mfano, nisha nini, ukifika kule wale wanabadilisha, wanasema oh, mtazamo wako si sahihi. Maana siku nilicheka kweli, nikaambia wewe mama Bibi yako pengine sio umri wangu mimi, wewe unaniambia mimi mtazamo wangu si sahihi.
Story yangu mimi mwenyewe.
Wewe 52 ulikuwa umezaliwa, mama yako kazaliwa, bibi yako kazaliwa. Sasa mnapotaka kukubali kufanya filamu za zamani, lazima mujirekebishe, mujirejeshe zamani.
Naam, kwa sababu filamu yenyewe hii ya Mariam umeiseti kwa miaka katika 1952.
52. Ingawa mambo nyingine ndo nimeshindwa, kwa sababu mfano nilitamani mimi ule Mji Mkongwe wote uwe kama zamani 52 na mng'ara. Zamani nyumba zote zile
Hazikuwa vile zilivyo, hazikuwa chakavu.
Hata siku moja, kwa sababu mwezi wa Shabani nyumba zote za Mji Mkongwe, kila mtu, hakuna alikuwa maskini asiwezi kugonga kuta zake.
Akapaka
Wanagonga gonga. Na zamani wanapaka chokaa, chokaa zamani sio ya leo.
Chokaa, naam. Ndio.
Chokaa zamani inatiwa rangi ya nani hii, ya bluu kidogo au inatiwa ya cream.
Bluu, rangi ya bluu.
Basi ndio nyumba zote. Lakini nyumba zote nakumbuka nyumba yetu ikisha kufika mwezi wa Shabani tu wanakuja wanagonga gonga, maana banduka ile mabale ba ba yalikuwa mabovu, inatiwa plasta, inatiwa plasta, ukimalizika plasta inapakwa rangi, basi Mji Mkongwe wote unang'ara Mweupe.
Mweupe.
Na kwa sababu ilikuwa chokaa si ghali.
Naam.
Baadaye katika tena karibu 50 za mwisho mwisho tena ndo marangi yakiingia, ikawa watu hawawezi kutia chokaa, wanatia rangi tu na zikaingia rangi za pinki, za kijani. Kwa zamani rangi hizi cream Nyeupe basi.
Mbili, na nyeupe.
Ndo ilikuwa hivyo.
Naam. Bi Mariam, nikuulize, umewezaje kufanya haya?
Na
Ndo swali langu kwamba kuongoza filamu, kuitengeneza, kuiandika, kuigiza wakati mmoja.
Unajua mimi nilipokuwa skuli tulikuwa zamani skuli zetu zilikuwa tofauti bwana na sasa. Kwanza standard 5 tulikuwa na ni domestic science, tunafundishwa kupika, tunafundishwa hichi, tunafundishwa urembo, kusafisha, kusugua shaba na vitu kama hivyo. Alafu wakati huo huo kulikuwa tulivyoanzia standard 3 tunaanza ku act michezo, kuigiza. Huu mchezo wa Lana Deli tunakwenda pale kwa sababu ya ili tuhifadhi Kizungu.
Ndio.
This is the Fat Woman, una act michezo ya Allan Quatermain, mna act vipande vipande, ilikuwa hatu act yote. Alafu tulipofika secondary ikawa sasa tuna Mother's Day, yani Parents Day.
Parents Day.
Siku ile wanakuja mama, baba, ndugu, wanakuja wanaonyesha kazi zetu tulizozifanya zile, kusuka, kufanyaje, wenye science nini. Lakini wakati huo huo vile vile tukifanya michezo, tukiimba, tukiigiza. Sasa ndo katika mashawishi ya kuigiza moja moja, na sisi tukijiingiza kwa skuli, mimi nikiimba nyimbo za Kizungu alafu nakumbuka mke wake marehemu Seif Salum Ali akiimba nyimbo za Kiarabu kwa na sauti ya almasi hasa.
Mashallah.
Alafu kulikuwa na mwenzetu mmoja anaitwa nani yule mtoto wa Kihindi, alikuwa anaimba nyimbo za Kihindi utasema Lata Mangeshkar.
Mangeshkar mwenyewe.
Basi na sisi na tena wengine wengine sisi tukiingiza ingiza hivyo tena kina Elvis Presley na kina Pat Boone, one one two three clock four rock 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 around the clock da, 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 basi tunakwenda tu tena. Oh. Mambo ya kitoto.
Naam.
Sasa safari moja alikuja jamaa moja walitaka kufanya opera, anaitwa Isaac.
Sasa Isaac alipokuja, sasa alikuja tukajuana, akawa pale nyumbani anafanya mazoezi ya ile opera, baadaye haikufanyika, lakini yeye sasa ndo akanambia, unajua wewe kama you are born actress, lakini ndo hujataka mwenyewe kuact. Na kikweli, kwa sababu nilipokuwa nasoma Urusi, njiani nilikuwa nimefuatana na Galinos. Kuna jamaa mmoja alitusimamisha njiani, akaja akasema kwamba namuomba huyu, kuna mchezo wetu wa Kiamerika half caste, nataka tumtumie huyu kwenda kuact. Nikamwambia Ah, mimi sitaki.
Osman.
Na kwanza hata nisingeliweza kwa sababu mshamba mshamba ndo kwanza nimefika kutoka nje. Unajua zamani sisi sio kama hii leo, watoto wetu sisi wamekuja wastaarabu na nini. Unafika kule unatoka wewe uliobaki umefika kule unalia tu, maana hujui kama utarudi.
Maskini.
Siku zile mambo ya kisiasa yale nini. Basi nikakataa. Sasa huyu yule Isaac ndo akanambia, mimi sasa ninamsaidia kumsaidia kufundisha wale jamaa. Alafu kulikuwa na sehemu mimi nilikuwa na act kama nani huyu Said Said alipofariki. Sasa yule Salme mkubwa alikuwa anahadithia, nikawa mimi nahadithia sehemu ndogo nahadithia, alafu nalia nalia, alafu najizuia na nini. Basi hata marehemu Hema sana nikasema da, kumbe wewe hodari sana kwa act na nini. Lakini tena baadaye hatukuendeleza. Unajua mambo yetu ya Kizanzibari mara nyingine fitna fitna, kana mimi nikamwambia mimi siwezi mambo kwanza kugombana siwezi, mimi sijui hasa kugombana. Kwa hivyo kama ni hivyo mambo yenyewe fitna fitna, chukueni nyinyi wenyewe. Wameniomba baadaye, wewe nikamwambia mimi sirudi, siwezi. Na baadaye akanambia basi huyu tumemwajiri aje achukue sehemu yako uje umfundishe. Nikamwambia nitamfundishaje? Nyinyi wenyewe mmeniambia huyu alikuweko London akiact mchezo wa Shakespeare, nitaweza kumfundisha mimi tena? Nataka kusifu kitu ambacho hakipo. Sasa ule mchezo ule nilivyokaa tafuta, nimetafuta watu ambao hasa nilotaka, sikuletewa. Sio kama hawa walikuwa hawapo, najua wapo, lakini kila mmoja anataka mtu wake. Mwisho nikasema mi binadamu hasina mkataba na Mungu. Unaweza ukafa na hii lengo langu nilikuwa siku nyingi
hadithi nizungumze.
Umenifahamu. Na safari moja huyu Chande TVZ alinipigia simu akaniambia, mimi nilizungumza na marehemu Khadija Baramia, iwe kila mwezi analeta filamu moja ndogo ya half an hour, lakini ndo hatukuwahi kumaliza mazungumzo, amefariki. Kwa sababu tunachotaka tunataka mkono wa mwanamke, kwa sababu hizi hadithi nyingi zinakuja za wanaume.
Ndio.
Sasa kidogo touch yao ya kiume. Utakuwa tayari? Nikamwambia nitakuwa tayari. Kwa hivyo mimi nikamhadithia hadithi mbili, akaniambia zote nzuri sana. Kwa hivyo ziandike. Nikaanza kuiandika. Bahati kabla sijapelekea, Chande akatoka kazini.
Akaondoka.
Alipoondoka nikasema mi Chande kwa sababu nikimjua miaka mingi, au wengine siwajui, sijui rights zangu zitakuwa vipi, hadithi yangu itakuwa vipi, na wengine nimewasikia wamepeleka kule, alafu hawaruhusiwi hata wao wenyewe kuziona. Nikaacha, ndo nikasema hii itabidi Mwenyewe nifanye.
Nitaifanya mwenyewe. Kwa hivyo hii umeifanya na umeigharamikia mwenyewe kila kitu.
Kila kitu nimegharimikia mimi mwenyewe, na uzuri wake ni kwamba wale waliokuweko waliniambia, wewe usijidanganye, lakini katika watu waliokuwa wametoa pesa nyingi kuwapa wasanii wewe, wengine wanakwenda kule wana nani hii, si unataka kuonekana, basi piga wape pesa wape chochote, lakini mimi nimewapa. Sasa mambo ya kisanii unajua vile washazoea kila siku hawalipwi. Katika mtandao mmoja waka wanazungumza, oh, Bi Mariam, nikamwambia mimi kwa bahati mbaya au nzuri, mimi nimewalipa na risiti ninazo hizi za pipa. Tena kama mfano huyu mpiga kamera, yeye alitaka 100,000, lakini kwa sababu alikuwa karibu anaoa, memba 400,000.
Mashallah.
Sasa aseme kama sikumpa na akatia saini, yule akatia dole, sijui umenifahamu. Naambia na huyu mwingine alitaka 60,000, nimempa 200,000 huyu. Yani mimi nimehisi kazi yao kubwa, na hasa yule kamerameni ilikuwa fumua fumua, kwa sababu wanafanya mara nyingine kitu ushawaelekeza, ushakaa nao sawa sawa, wakaenda kule wanafanya tofauti. Kwa hivyo kuna sehemu ilibidi niziongeze mimi mwenyewe ili ile story ikae sawa.
Ikae
Mfano ile story, mtoto moja kwa moja akaingia chumbani, Kwa mila zetu huwezi kuingia chumbani moja kwa moja, sijui umenifahamu.
Naam.
Wakati kabla ya pale kulikuwa na kitu anazungumza, wameacha. Sasa kuacha kule ikawa maana yote imeondoka, ikabidi sasa ndo pale mwanzo nimtie yule mtoto anaimba sasa, na mtoto wenyewe kuimba hajui, wamekwisha wiki nzima.
Shapotea.
Nikamwambia sikiliza, mimi najua simple, sema tu, anza kuimba tu, mhogo wa ng'ombe sijauramba mwingo, wewe malizia. Ikawa imekuwa watu hata hawajajua.
Ndio.
Umenifahamu? Akaingia pale akamwambia umruhusu, usimruhusu kuingia chumbani. Kwa hivyo hata kule alipoingia kosa lake yeye kaanza kumwingiza chumbani na kakatazwa, kaambiwa sisikia la mkuu atavunjika guu.
Naam.
Umenifahamu?
Sawa sawa.
Sasa kuna mambo imebidi hata ile ya kucheza gololi, mfano kucheza gololi walitia watu wawili tu wanacheza gololi, naambia sasa haya si mashindano, Lazima muoneshe watu wengi.
Si mchezo wa mvua hivi.
Ikabidi sasa nipige mara mbili, wamekosea. Mara ya tatu nikatafuta tena nani watoto wengi, nikamtafuta mtu sasa maalum, akasema mimi lakini sitaki kutiwa kama nimefanya chochote, sikuwa naambia, lakini shukrani nitakutia. Nitafutie watoto, akanitafutia watoto, basi tukasimamia, kaonekane mashindano yale pale, at least yameelekea.
Ndio.
Na watoto ikabidi tutafute watoto wadogo, kwa sababu wale ushindani wamekwenda kuleta dada zao, mama zao wakubwa. Nikamwambia hawa zamani washazali, washaolewa, washazaa watoto watatu wanne, huwezi kuwaleta. Sasa kuna sehemu nyingine wengine tumewatoa kabisa, tumewafuta, lakini sehemu nyingine hatukuweza kwa sababu ndo kulikuwa na Alfola pale, kulikuwa na Mdako, huwezi kuwatoa.
Ndio.
Lakini kwa wengine hawafahamu. Kwa mmoja aliniuliza mtu mzima, Bi Maria, watoto wale wanacheza gololi. Nikamwambia wewe hujaona kama kuna lango pale? Wale walikuwa juu watu wameolewa, lakini wamezao wameondoka, wameshuka chini, wamekwenda kucheza na walikuwa wanafanya wengine.
Naam. Mama yangu mimi alikuwa anafanya hivyo.
Umenifahamu?
Mama yangu mimi kazi kaolewa na miaka 13.
Na
Kwa mpaka mjamzito mjamzito kama mwanzo anacheza gololi na mdako na rede.
naambia wewe hujaona ile nani hii geti, basi akashindwa. Nikamwambia geti lile maana yake ndio mkuu wa kwao. Sasa anavizia mume hayupo, anashuka chini kucheza.
Anacheza. Sasa Bi Mariam, kuna michezo mingine ambayo uliniambia kabla kwamba unaitayarisha mbali na huu, na naendelea kusisitiza kwa mtazamaji wetu kwamba ni jambo la kushangaza wakati la kujifaharisha kwamba katika umri wako unashika kalamu unaandika michezo na unaisimamia michezo, na katika huu wa mwanzo ambao umeshautoa filamu mwanzo umeshaitoa hii, unaigharamikia filamu yako wewe mwenyewe. Unapata msaada gani kutoka kwa mamlaka za filamu za sanaa na nchi yako?
Mimi sijapata msaada wowote, na ningalikungojea wanipe msaada wasingelinipa, wala nisingeliifanya hii filamu. Bahati tu mimi nilikuwa na pesa zangu, niliwahi kuuza kikataa changu, nikasema wacha nicheze madam hamu yangu, kwa sababu tunakwenda mara nyingine kununua kitu hata hukihitaji, unaweka tu. Sasa hii mimi ndo furaha yangu. Mara nyingine katika furaha kama unacho, mimi ninavyoamini, tumia ufurahi roho yako, sijui umenifahamu.
Kigharamikie.
Kwa hivyo nimetumia na nashukuru kwamba nyumbani kwangu mimi kuna nafasi juu kubwa ya kuweza kuekti, ya kuweza nini, alafu na ndugu zangu, mfano kama ile nani nyumba ambayo ameekti muda mrefu ya mama yake Ida, Dr. Salha, nani Dr. Ida ya Salha, ambaye wakati ule alikuwa mpangaji katoka, lakini ikabidi sisi tukasema tutaitumia mpaka atapoingia. Sasa ilikuwa naingia ile scene ile ya mwanzo, mimi sikwenda, wameivuruga yote, ikabidi ipigwe tena. Sasa huyu mtu kesho anaingia na hii nyumba tukikosa tutapata wapi pa kukodi? Tumeshuti usiku jamaa, nikamwambia mtaweza, mimi najua nitaweza. Nikamwambia nendeni kanunueni kuku kila moja kwanza na soda, haya twendeni.
Waliweza.
Wasiweze 3 mpaka saa 2 asubuhi wanapiga ukikosoa, na mimi niko pale, wanapiga Ikenda.
Director mwenyewe. Pole pole. Naam.
Umenifahamu? Na alafu naambia mimi asubuhi na mapema kila mmoja anapata shilingi zake 5,000 za chai, isimtoshe wapi chai?
Naam.
Ukimpa 2,000 inatosha urojo na kila kitu.
Naam.
Mchana nampa tena 5, usiku 5. Nimetumia pesa nyingi kwa sababu sijataka mimi maneno yaje.
Iwe Bi Mariam katufanyisha kazi, hajatupa. Sasa watajisuta wenyewe.
Naam. Mbali na hapo Ujerumani ambapo umeionyesha, wapi pengine ambapo umeshaionyesha filamu yako?
Nepal.
Nepal.
Walinialika wa Nepal, nimekwenda, lakini Nepali wao wamenilipia hoteli, usafiri wa ndani, vyakula na nini, lakini nauli nimetafuta mimi mwenyewe.
Mwenyewe.
Nauli nimetafuta mwenyewe na ilikuwa milioni 3.5.
Naam.
Kasa wacha niende. Nimefurahi, wamenipokea vizuri.
Naam.
Huyu hapa. Halafu baada ya hapo nilikuwa nizindue pale nani, Baraza la Wawakilishi la zamani, nishalipia kila kitu. Kuna jamaa mmoja anaitwa Mheshimiwa Mary, yeye alikwenda akazungumza nao, badala ya kusema walipe 500,000 akasema tatu, akasema mimi nitazilipa. Nikamwambia mimi nitazilipa, saa mimi nitakulipia. Lakini bahati tushakwenda, tunataka kwenda kupamba, tunaambiwa kesho rais anakuja asubuhi. Haiwezekani, kwa hivyo mtakuja Jumapili. Haya, katibu mkuu akanipigia simu, Bi Mariam, Jumapili na waziri naye vile vile atakuja Jumamosi. Jumapili yenyewe ile nafika mchana, wanasema "Ah, hapa kesho anakuja makamu wa rais." Hasa nyinyi kwani hamjajua mfahamiane? Nikampigia simu yule mheshimiwa Bere, kasa mimi nishalipa. Nikamwambia una hakika? Sije kama hujalipa, hawa ndo wanatoa fursa. Akasema ndo tatizo kukuwa na rais siku ya pili. Nikamwambia ah, basi tukaizindua pale wapi hapa?
Ngome Kongwe.
Ah, kwanza kabla ya Ngome Kongwe hapa Taasisi, kwa sababu mimi nilitaka izinduliwe kabla zifu, lakini sasa ikabidi siku ile ile ya zifu, lakini walijaa watu walishangaa, maanake ile filamu ilionyeshwa ndani ikaonyeshwa na uwani pale
Ndio. Ndio.
kote kuili. Basi sasa ikawa karibu na mwisho, ikabidi tuambie wasiitie YouTube, wao walikuwa wameitia katika YouTube yao.
Ndio.
Nikaambia sasa mimi mtanitia hasara, mshakumleitia katika YouTube yenu nyinyi, mimi nitapata nini?
Naam.
Sijui umenifahamu. Oh, itakuwa nikamwambia no, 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 no. Tumekubaliana nyinyi onesheni TV nani hii ionesheni TV nini ITV, ionesheni kote, lakini msiitie kwenye YouTube na mnaweza kuionyesha kwenu bila kuitia katika YouTube.
Screen. Ndio. Sawa sawa. Naam.
Lakini sasa walikuwa wakiitia kule watapata pesa wao. Sasa mimi niliotoa milioni 9 huku nitapata nini?
Zarudi vipi? Ndio.
Basi tena ndo wakaitoa, lakini tena nikasema "Ah, hii hapa kwa sababu kulikuwa na zifu na nini na nini, nitafanya pale Ngome Kongwe." Jamaa hasara Ngome Kongwe, basi wachie watu waingie japo shilingi 1,000. Nikamwambia mi 1,000 hizo watazoingia watu watapata nani? Mtanipa mimi hata senti 5? Niwaweke watu mlangoni wapokee pesa, wasiingie watu wengi, alafu mimi nipate hasara nilotengeneza. Nikaambia pana, Watu wote wataingia bure bure tu, tangaza anayetaka kuja kukajaa.
Bure.
Unajua pale nani Ngome Kongwe naingia zaidi ya watu 10,000, kumejaa hivi, kulifurika.
Naam, naam.
Na kulikuwa na kijana mmoja Medimedi hodari, naye akaenda mpaka mashamba mpaka wapi mahoteli mbalimbali kwenda kualika watalii, basi wazungu waliojaa, na alikuwa Bi Fatuma Karume ndo alikuwa mgeni rasmi.
Akatangaza.
Basi wallahi Bishani anaambia umeona wazungu wengi, namwambia eh, walijaa. Ndo akaweko na huyu Clarissa.
Akaiona.
Ehe, tena alinitumia message kaniambia, ah, nasikia kuna nani, naweza kuja, unaweza kuja wewe na wenzio wote, you can come with your friends. Basi na asubuhi na mapema kaniambia, bahati mbaya sijaweza kukuona, lakini ningelipenda filamu yako kuonyesha katika tuna tamasha letu sisi kila mwaka. Nimemtafuta Wizara ya Elimu Bara, nilifikiri labda yuko kule, kwa sababu mwaka jana yule kulikuwa na zile sherehe za Nyerere tunzo, alikuja kina Ida, kina Topa nawa kina nani, nikafikiri labda wakule, wakaniambia no, hatuna mtu anaitwa hivi. Ndo nikampigia simu Ida, Ida akaniambia ah, mbona profesa huyo wa nani Bayreuth wapi?
Bayreuth Ujerumani.
Eh, hala basi nikamwandikia mimi nimekubali. Tena baada ya kama miezi 2 nafikiri au mitatu, akaniandikia mimi kwamba mimi napenda kukualika, kwa hivyo utakuja? Nikamwambia bila shaka nitakataa vipi kuja, nitafurahi kwanza.
Naam.
Ndo nikaja, lakini kusema kweli imepata sifa sana Zanzibar na mambo yetu najua hatufahamu.
Bila shaka. Bila shaka.
Watu tukwambia iingize kwenye mashindano, baada ya muda unakuta mtu analalamika, anakwambia hapa kuna nini, rushwa, Mimi nilitakiwa nilipe sijui 800,000, mwaka jana nilipa milioni 1, filamu yangu imepita. Mwaka huu siku yuko mmoja alikuwa kaitia, imeenea virus kwa wengi, imepita kwamba wana nani, kama mimi hata sishughuliki, wakinipitishia usinipitishie, madamu watu wanasema ni nzuri, mimi sivunjiki moyo. Kwanza mimi sivunjiki moyo ovyo ovyo, wala usitarajie kuniambia Bi Mariam, ah, kitu gani ulichofanya hii, hamna chochote, ukafikiri mimi ndio sitofanya tena. Nitafanya, nitakuuliza kuna kosa gani? Ukisha kunifahamisha kuna A, B, C, D, basi nitafanya jengine.
Nitarekebisha.
Maana hivi sasa hivi mimi naandaa filamu inayohusiana na mambo ya macho, matatizo ya macho Zanzibar. Umenifahamu? Nishaanza kwa sababu alikuja jamaa mmoja kutoka Belfast. Sasa nyumbani pale nikamtilia ile filamu, no, aliipenda mzungu, akasema, "Oh no, Mariam, you can do such a thing. No, sisi tufanye filamu inahusiana na macho." Yeye yuko help, alikuweko HelpAge International na alikuwa anahusika na wazee, lakini alikuwa anahusika na mambo ya macho.
Ndio.
Nikaambia mimi ningalipenda kufanya, lakini pesa sina. Akasema no, tutajaribu kutupatia japo kidogo. Ndo ikanipa moyo, tutakupatia 3000 pounds. Nikasema ah, madam, filamu fupi tunaweza tukafanya. Imekwenda kwenda mpaka 2000 sijui nikamwambia mimi hata waniletee 1000, lakini mimi madam kidogo kidogo nishaanza kuilipia. Nikaanza na bahati nilizungumza na Wizara ya Elimu, walikuwa kule Bwana Hamisi, sasa hivi katibu mkuu, akaniambia, Bi Mariam, sisi tunazo kamera, kwa hivyo wewe leo usikodi kamera. Kamera moja unakodi kutwa 200,000 au tatu, ambapo huwezi kupiga filamu kwa siku moja na siku mbili.
Ndio. Bila shaka, bila shaka.
Kwa hivyo pesa nyingi sana zinakwenda kwa kukodi vifaa. Basi nikaenda pale, wakanipatia watu wao wa Wizara ya Elimu na zile kamera, na kwa bahati mi mwenyewe kwa sababu nilikuweko katika serikali, nikaenda kuzungumza nao kwanza. Wengine walikataa kule hospitali tusiingie, lakini tukapata fursa mpaka theater tumeingia kupiga picha watoto wanafanyiwa operation, kwa sababu mwaka mara mbili, kama tungaliikosa hii ndo mpaka baada ya miezi 6 inayokuja.
Wanakuja kambi inapokuja tena, kambi inapoanzishwa tena.
Sasa inakuwa tabu.
Kwa hivyo Mmechagua hii maudhui ya maradhi ya macho kwa sababu ni tatizo kubwa Zanzibar, eh?
Matatizo makubwa sana sana sana, na nini, watoto wengi sana wanaathirika.
Wanaathirika maskini.
Wanaathirika. Actually mimi nilipokwenda kumuinterview katibu mkuu akaniambia nenda kazungumze na huyu ofisa wangu. Basi huyu ofisa akanirifaa. Mimi nilikuwa sijajua pale pale Kisiwandui, mimi nilikuwa kuna skuli, mimi sijajua kama skuli ile kule wanasomesha watoto waliokuwa hawaoni, nilikuwa sijui.
Ndio.
Basi nikatoka nikaenda nikaonana na mkuu nani, mwalimu mkuu pale, akanipeleka chumba kile cha watoto, nikaona da, sikulala usiku kucha.
Maskini. Maskini.
Unasikitika sasa kuona watoto wale hawaoni kabisa, wengine hawaoni kabisa, wanakwenda na fimbo, wengine ndo wanavaa miwani yale macho makubwa, wengine nikasema kumbe.
Maskini. Maskini. Maskini.
Alafu wakanipeleka na chumba chingine ambacho hichi wale ambao washakaa pale washasomeshwa namna ya kutumia braille zile ndo wako kule na wenzao.
Ndio.
Sasa wanawachanganya, kumbe hawakosi elimu, elimu wanaipata hawa na wao wanaipata ile ile, which is very good.
Ndio. Bila shaka.
Nimekwenda nimevutiwa sana, nikasema kwamba ningalikuwa na pesa, kuna mambo mengine ningaliatia, lakini nimewambia sikilizeni, tusifanye pupa.
Bila shaka. Bila shaka.
Tukisema tufanye hili na hili na hili tunalolitaka, hatutofanya wakati pesa hatuna. Hizi tulizokuwa nazo tufanye, kwa sababu unakwenda pale watoto skuli, huwezi kwenda mkono mtupu kwa tabia zetu sisi. Itabidi niende na biskuti pale, Niende na soda, peremende na pesa, japo hiyo elfu elfu nawapa, lakini at least wale watoto Wanafurahi.
Peremende. Ndio, furaha.
Na hasa nikaambia basi hiyo tuliopata si haba, wacheni tuna edit, ndo tumeshaanza kuedit. Nafikiri nikirudi ikiwa nani sasa, yule jamaa amekuja juzi, bahati alipokuja akasema, ah, chuo changu kishasema kitakutilia pesa, si nyingi, lakini zitakusaidia.
Tapata. Naam.
Namwambia hizo kwa sababu mimi ninachotaka sasa hivi hata zile nilizozitoa mimi soda nini nini nachukulia sadaka, lakini hawa wanao edit Ehe, kwa ajili ya kuedit, kukaa kutwa, kata hii, ingiza huku, fanya hichi, fanya.
Naam. Walipwe.
Kwa sababu filamu akipiga mtu ambayo wewe mwenyewe hupigi.
Unakuwa mara nyingi unakuja kugundua kama ile umekuja kugundua imepigwa sehemu ndogo ndogo ndogo, sasa inabidi editing yake na kazi kubwa.
Ndio. Kwa sababu hachukui sehemu kubwa ya kuweza kupata nafasi kuedit.
Sasa Tushapata fursa kuingia mule.
Hariri. Naam.
Sasa nyinyi pigeni kubwa
Ili tupate kukata wenyewe. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
lakini ta utasema ya kubandika tu.
Kata uwezo ita.
Lakini sasa huyu cinematographer ambaye alikuwa naye aliyoipiga hii ya Muhali na kuedit ni hodari sana.
Naam.
Hajasoma hivyo, lakini hiyo hiyo ndogo ndogo aliyosoma ana kipaji. Huyu ana kipaji. Sasa ndo namtumia huyu huyu
Naam. Naam.
ili tuweze kuimaliza hii, kwa sababu tukiimaliza hii ndo nataka na filamu yangu ya pili ya utotoni.
Ya ina miaka 50 pia na nyuma. Sawa sawa.
Safari hii nitafufua ngoma nyingine. Safari hii nimehakikisha wanapiga lele mama makusudi ili lele mama irudi. Ina raha zake lele mama.
Naam, kabisa.
Na zamani sisi tulikuwa wadogo ndo lele mama.
Naam.
Kupigwa lele mama au bomu lile. Bomu ndo wanazunguka na nini, lakini lele mama wanakaa juu ya
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
juu ya mabenchi, waliogopa. Oh, hatuwezi, tunaogopa. Naambia ah, basi si walaumu, manake wengine walikuwa wanene na basi asija kaanguka bure na benchi.
Ukapatia viti. Ukapatia viti.
Kwa hivyo wamesimama tu benchi inaonekana wamekaa.
Ndio.
Wamekaa basi.
Mashallah.
Wakiendelea nani, sasa tunataka kufufua ngoma nyingine. Kuna bomu la wanaume mfano, wengine wamewahi kuliona, lakini wengine hata hawajawahi kuliona.
Sawa sawa.
Na ngoma nyingine.
Naam.
Na kwa sababu mimi mwaka 1994 ndo mtu wa mwanzo nilioanzisha tamasha pale Zanzibar.
La utamaduni wa Mzanzibari. Nakumbuka.
Umenifahamu? Na lile niliomba ruhusa kwa Dr. Salmin Amour miaka hii miwili, alikuwa anakataa.
Miwili. Ndio.
Vurugu za nchi itatokea na nini, na baadaye akakubali, akasema basi mtaingiza watu wa usalama, polisi, ndo tukalifanya, ndo ukaona hata ile fensi ikatoka usiku, tukawa tunafanya jioni.
Ndio.
Kwa sababu kwa wakati ule watu wote wangalikimbilia fensi, majumbani kungaliibiwa.
Naam.
Tabia za zilikuwa zishabadilika.
Siku kubadilika tayari. Ni kweli, nakumbuka.
Kwa hivyo sasa hivi nataka, kuna baadhi ya ngoma nyingi kanaambia huyu Borafia ziko anazijua ambazo zinakufa sasa, wengine hata hawazijui. Kwa hivyo zile tuanze kuwatafutia watu ili waanze kuzifufua, alafu zichezwe pale.
Naam. Mashallah. Bi Mariam, nashukuru sana kabisa tumepata nafasi ya kuzungumzia kuhusu maisha yako na tumepata nafasi ya kuzungumzia pia kuhusu kazi zako, hasa hii filamu ambayo umeitoa ya Muhali na nyingine ambazo zinakuja, na nazidi kukuombea kheri kwamba zitoke, na bila shaka alivyosema kwamba kuna mengi katika kila kituturi cha maisha yako, kuna mambo ya kuyazungumzia. Natamani pengine siku moja inshallah nitakapotembelea nyumbani Zanzibar nipate kukaa kitako na wewe tuyazungumzie mengine sasa ambayo umeagusagusa katika hadithi yako ya maisha ambayo naamini ni hazina kwa sisi watoto wako na wajukuu ambao wanapaswa kuyarithi na kuyajua kutoka kwako. Baada ya Mwenyezi Mungu akuhifadhi na azidi kupa afya.
Amina, amina.
Asante. Basi mpenzi mtazamaji wa Gumzo la Ghassani, nakushukuru kuungana nasi. Bila shaka weka maoni yako kwenye comments hapo, na filamu kama ambavyo umeona vipande vipande, hatuwezi kuicheza filamu yote kwa sababu tunataka tuhakikishe kwamba Bibi Mariam anapata haki zake pia. Kwa hivyo nakukusisitiza kwamba itafute filamu hii, nunua, iangalie, uijue Zanzibar yako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.